Matiang'i, do you know why your colleagues in opposition are bitter with you? Because they wanted to redefine you. Wanajua, in the eyes of Kenyans, Kenya wanaona a transformative leader. Wakenya hawajui Matiang'i kama Mkisii. Wakenya wanajua Matiang'i kwa yale ambayo alifanya. Lakini because they wanted you to look like them, they wanted you to put in a cage called the Kisii cage. That's why they were telling you, Matiang'i, rudi Kisii, kusanya watu wa Kisii na Nyamira, kuja na kapati ya huko, sanya watu wenyu. They put you in a cage so that the Kenyans who used to see you as a Kenyan who has transformative ideas and a leader waanze kukuangalia sasa ya cage ya Wakisii na Nyamira hapo peke yake. That's why they are so bitter with you, kwa sababu uliruka hiyo mtego, because walikuwa wanataka kukuredefine to the eyes of Kenyans that wewe you are coming as a Kisii, not as a leader who has done anything in this country before. Because that's who they are. If all those characters, you remove the tribe backing behind them, they are nothing. They are nothing. Nobody even can come close to them. In fact, when they go to people, they don't pride to have done anything for this country. They don't pride in any development. They pride, nimetoka kwa hii kabila iko na these numbers. Nimetoka kwa hii kabila iko na this number. They have nothing else. Nothing. Nothing. And that's what they wanted from you. Walikuwa wanataka ukuje na chama fulani ndio waseme hii chama ni ya Wakisii, wamekuja sasa kwa meza kama Wakisii. I'm telling you, the person who advised you uruke hiyo mtego, my friend, muongezee salary, muongezee madaraka, because hiyo ndio ilikuwa mtego na ukaruka. That's why they are so bitter with you kwa kuruka hiyo mtego yao. You refused them to redefine who Matiang'i is. They wanted to redefine him as a Kisii, ukakataa. So don't think that even tomorrow they will welcome you because of that move that you made. Because sasa hao wamebaki to redefine themselves. Sisi tumetoka kwa watu, tuko na kabila hii, iko na hii numbers, iko na hii numbers, nothing else. If you look at them, because they have been in this leadership, uangalie even the track record, nothing. And walikuwa wanataka ukae kama hao exactly, ukaruka hiyo mtego. So don't think the bitterness will go down. It might even go up.